Na nĩ atunyani. Na ng'ondu nĩciũĩ mũgambo wa Kristo na nĩciũĩ mũgambo ka. Nĩkĩo kũrona gũikarĩte ũguo gũikarĩte.
Hamjambo watazamaji wetu wa 3T TV. Hivi leo tuko hapa katika Thika Main Stage, kituo kikuu cha mabasi cha Thika, ambapo tunafuatilia kisa ambacho tuliona kwa mitandao hii ya kijamii, ambapo kuna dereva mmoja alikuwa anasemekana ya kwamba alipata bidhaa za mteja mmoja ambayo alikuwa amewacha kwa gari, na katika kifurushi chenyewe kulikuwa na laptop na kulikuwa na pesa taslim shilingi 20,000. Na kwa kawaida watu wengi wanaamini wachukuzi wa matatu ama mabasi ni wakora ambao wakipata kitu chako wataenda nacho ama hutakipata tena. Lakini kitendo cha dereva huyu wa KST, yani matatu hizi za Kandara, alichukua kifurushi chenyewe na kumwekea mpaka pesa zenyewe. Na hivi leo tuko na kijana ambaye alipoteza kifurushi chenyewe na angetaka kutuambia kulikuwa namna gani, kulienda aje na alikuja kuzipata namna gani. Kwanza tuambie majina yako na labda utuelezee ni nini kilitokea na ilikuwa ni wakati gani.
Mi naitwa Ian John Gitau. Mi ni mwanafunzi hapa MKU, Mount Kenya University. Nilikuwa natoka nyumbani, ilikuwa Sunday. Nilichukua gari Mwea nikikuja Thika shule, lakini nilipofika hapo Blue Post ndio nilishukishwa nichukue gari ingine yenye itanileta hadi stage. So kwa hiyo harakati nikapanda hiyo gari ya Kimani, ndio saa hakuingia stage, akaniweka tu hapo nje ya stage. So juu nilikuwa na virago mbili, moja ilikuwa hapo nyuma ya gari na moja nilikuwa nimekaa hapo na dereva, ilikuwa na bag, kulikuwa na laptop, kulikuwa na pesa. So ndio nikaenda kutoa hizo bag ya huko nyuma, sijui nini ilifanyika, nikasahau hiyo bag yenye ilikuwa hapo kwa dereva. Ndio saa nilipojua nimesahau hiyo bag, nikajaribu kutafuta hiyo gari kwenye ilikuwa imepakiwa, haikuwa. Ndio saa nikapigia mzazi hiyo jioni, alafu hiyo siku nilienda hadi kwa polisi, nika report vitu zangu zilikuwa zimepotea. Ndio saa on a Monday, ndio saa mzazi alikuja, tukajaribu kutafuta hizo vitu, tukaenda hadi kwa polisi, hawakutusaidia hiyo siku, wakatuambia lazima tukue na number plate, lazima tukue na sacco, lakini hatukuwa tunajua. So hiyo Monday mzima tulizunguka tu huku lakini hatukusaidika. So on saa Tuesday ndio saa nikakuja na auntie yangu tena kujaribu kutafuta. Ndio tukaenda kwa mahali hiyo gari ilikuwa imepakiwa tena, bado hatukupata. Tukaamua tuzunguke hizi masacco zote, tuone tukiulizia tuone ka tutabahatika. So tukaanza kwa kuulizia masacco zote, tuliulizia kadhaa, tunaenda tukuuliza hapa, tunaambiwa si hapa, enda ulizie huko kwingine, tunaenda pia hapo, anasema enda ulize huko kwingine. Bahati yetu tukakuja hapa mara ya mwisho, akasema acha apige simu, huyu manager wao akasema atapiga simu aulizie. Kwa bahati mbaya ya kwanza, mwenye alipigiwa wa kwanza haikuwa yeye. Bado tukangoja, bado akapigia wa pili. Bahati tu yetu mzuri ilikuwa yeye, akatuambia bag alikuwa ameacha hapa kwa management na hiyo pesa alikuwa nayo.
Ndio saa bag tukaipata, tukaangalia kila kitu, kila kitu ilikuwa hapo. Pesa akatuambia alikuwa amechukua aiweke vizuri ndio isipotee. Ndio saa akasema tungoje tu, hatukukaa sana, kitu kaa 30 minutes or so, ndio alikuwa ashakuja na hizo pesa, zilikuwa kwa hiyo bahasha, kila kitu ilikuwa intact. So mi kwangu nilikuwa nimefurahi sana juu hiyo ni kitendo ingine hawezi, si kila mtu anaweza kufanyia kitendo kaa hicho. Alafu pia mzazi wangu sikuwa nataka apoteze hizo pesa, so nilikuwa nimefurahi sana. Alafu pia huyo dereva nataka tu nimshukuru, nimwambie aendelee tu hivyo, maisha tu ni kusaidiana, ukipata kitu ya mwingine unachukua unamwekea tu vizuri.
Sasa hapa tuko na mama ambaye ni mama mzazi wa yule kijana ambaye alipoteza virago vyake na ambaye ndiye alipost kwenye Facebook na kusema ya kwamba anashukuru kitendo cha dereva. Atatuambia alipata habari ya kupoteza kwa vitu zake namna gani, alafu nini kilimfanya aende Facebook na anajihisi namna gani kwa sababu hakuna kitu chochote ambacho kilipotea. Hebu mama, utatueleza majina yako na utueleze vile ulipokea hizi habari na baada ya hapo kuliendaje na ulifanya nini?
Asanti sana kwa majina, naitwa Lucy Wanjiru Kirembu. Mimi ndiye mama Ian Gitau. Sunday nilimsindikisha akatoka nyumbani vizuri, na sijui kama ni kwa Mungu alikuwa anataka hii mambo ienee hivi ndio Kimani ajulikane au ni nini, kwa sababu kwa maisha yao yote sijawahi tuma mtu hata na shilingi moja ya school fees. Lakini hiyo siku kulikuwa Sunday, Saturday ndio niliweza kukusanya pesa ikatosha. Kwa hivyo nikamwambia juu leo hakuna bank, utaenda na hii pesa. Nikamfungia vizuri kwa bahasha, nikaifunga kwa sweta, nikamwekea kwa bag. Lakini nilikuwa nasikia nimefanya vibaya, but sikuwa na kitu ingine ya kufanya juu kulikuwa Sunday. So nikamsindikisha akaingia gari. Then mi nilikuwa nami narudi kwenye nafanya kazi, nikajitayarisha kutoka kuchukua mizigo niende, ndio alinipigia simu. Akaniambia, "Mam, kumetokea jambo baya." Nikapiga nduru nikamuuliza nini? Nilikuwa nafikiria ni accident. Akaniambia hapana, vitu zimetokea, zimepotea. Nikamwambia niambie ni gunia ya chakula sio ya laptop. Akasema ni hiyo ya laptop. Nikamwambia sasa tufanye nini? Na sasa unajua vile tumekuwa na shida kutafuta hiyo pesa juu alikuwa arudi Monday that week. Niko na wawili, mwingine sister yake ako Nazarene. So nikamwambia pesa yenye imetosha, kwanza huyu aende na wewe utaenda ikitosha yako. So nikamsha sasa tutafanya nini na unajua ile mambo tumepitia. Yeye aliniassure akaniambia, "Mam, usipate stress. Mungu tu atakuja." Nikamwambia sawa, nikazima simu. After some time nikamwambia enda police uripoti hiyo mambo. Akaniambia hata hapa gari imesimama kuna CCTV. Nimeambiwa kesho tunaweza fika hapo na watatusaidia kupata number plate ya gari. Nikamwambia sawa. So Monday nilirauka mapema 7:30 nilikuwa Thika. Tukajaribu kwenda hapo tukaenda polisi. Tukaambiwa hatuwezi faindika bila number plate. Tukakuja hapo kwa duka, tukaambiwa mwenyewe mwenye anaweza tu access the CCTV camera hayuko. Tukaanza kuzunguka huku. Yeye anasema gari ilikuwa na curtain. So tunaenda tunatafuta gari iko na stage iko na magari iko na curtain tunakosa. Tukapatana na moja ya Chania Sacco. Dereva akatuambia mahali booking office yao iko. Tukaenda hapo. Wakatuambia hawajapata, lakini tuache details, kama ni gari yao watatuelezea, watatupigia. Tukakaa tukangojea, nilitoka huku kitu 4:30. Lakini sasa juu the next day lazima ningeenda kazini, nikaambia sister yangu ni wewe sasa utakuja mzunguke na yeye kesho. Sister yangu hakukataa. Akakuja kama vile kijana ameelezea, wakazunguka hadi finally wakaweza kupata hiyo mizigo. Aliponipigia simu, roho yangu ilifurahi. Nilipiga nduru ingine kama ile nilipiga ya kwanza. Wenye tulikuwa nao waliuliza ni nini, sikuwaambia ni nini. Lakini nilipiga magoti nikaomba Mungu, nikafurahi na nikasikia vizuri sana. Kwa sababu hiyo pesa vile nilikuwa nimeipata, nilikuwa nafanya hesabu nashindwa kutaenda aje.
Kwa hivyo nimefurahi sana Basilio Kimani, Mungu akuonekanie. Mimi ni mnyonge, sina mambo mingi naweza kukufanyia, lakini najua Mungu mwenye aishiaye mbinguni aliona kitendo chako, anaona roho yako na anajua kile unaomba kila siku. Ninamuomba Mungu akusaidie ufikie kile ungependa kwa maisha. Tena kwa watu wa Kenya, juu nyinyi sisi wote ni wa Kenya na tunapendana. Hiki kitendo Kimani amefanya, kama kuna mtu anaweza kumuuplift, hata kama ni hii sacco yao ya KST, anything yenye anaweza fanyiwa, mimi nitafurahi sana. Mimi sitaki chochote, lakini nikiona siku moja kama atawahi nipigia simu aniambie kupitia huu ujumbe ameweza kuvuka, ameweza kupanda ngazi au ameweza pata kitu ya kumfaidi yeye na watoto wake na familia yake, mimi nitashukuru Mungu. Kwa hivyo Wakenya wenzangu, mkimsaidia nitashukuru sana. Asanti.
Naona kwa mkono wako umeshika kuku. Sijui kuku ni ya nini?
Aya, kuku nilitafuta huko kwangu ni nini naweza beba ya kuonyesha shukrani kutoka na nje, kwa sababu yenye iko kwa roho yangu ni shukrani mingi sana na hakuna mtu anaweza ona. Lakini nikasema hii kuku Kimani aende akunywe supu, asikie nimefurahi na ajue nilifurahi kwa hicho kitendo chake. Kwa hivyo hii kuku ni ya Kimani, aende apigiwe akunywe supu. Na kwa sababu leo Kimani hayuko hapa, nitaiacha kwa ofisi kwa mwenye alitusaidia kupata hiyo namba ya Kimani, amwekee, ampatie akirudi. Asanti. Uria wi wira kunene, ngũkũ ĩno nĩ ndamĩtigĩra mũthuri ũyũ mũnene wa sacco yao, amũnengere na nĩ njũĩ nĩ ĩgũkinya, no mwĩre nĩ ngenete.
Haya. Hamjambo tena watazamaji wetu wa 3T TV, tuko hapa katika Thika Main Stage, kituo kikuu cha mabasi hapa Thika. Sio jambo la kawaida kupata dereva ama manamba wa matatu kupata kitu kwa gari alafu anarejesha, na ningetaka yeye mwenyewe atueleze nini kilitendeka, kulikuwa vipi na alikujaje akaamua kurudisha kifurushi chile bila hata kuchukua hata peni. Habari yako ndugu yangu?
Nzuri sana.
Hebu kwanza tueleze majina yako na unafanya kazi gani?
Mimi majina yangu naitwa Basilio Kimani Njuguna kutoka Kandara. Nilibeba kijana kutoka huko Blue Post kukuja Thika. Kijana akaacha bagi yako kwa gari. Kuenda kuangalia kwa bagi nione kama kuna any contact naweza mpigia. Nikakuta laptop, nikakuta pesa taslimu 20,000. Sasa nikaanza kuhangaika vile naweza pata yeye. Unfortunately sikupata contact yote kwa bag. Sasa mimi kile nilifanya nilichukua bag nikapeleka kwa ofisi, lakini pesa nikatoa nikaweka kwa mfuko. Juu singeweza kupeleka pesa kwa ofisi.
Hebu tueleze kidogo. Ni Jumapili na we hubeba katika hii ruti ya Kandara.
Jumapili.
Abiria mwenyewe mlitoka naye Kandara ama kulikuwa vipi?
Hapana, kijana aliingilia Blue Post akapewana na alilipiwa na gari ingine 20 kutoka Blue Post kukuja Thika. Sasa kijana akakalia kiti ya mbele. Tulikuwa tumekaa naye mbele, akaacha bag yake hapo.
Alafu wakati aliacha ikawaje? Ilikuwa, hebu tuelezee kutoka Blue Post mpaka Thika kulikuwa namna gani? Ndio ukafika hapa kijana akawacha bag yake.
Bag.
Ili mtazamaji wetu aweze kuelewa kisa chenyewe, na unapoongea tafadhali unaweza tazama kwa nini?
Sasa mimi kijana wakati akiingia gari, unajua yeye tu alikuwa abiria. Sasa akakalia kiti ya mbele, akakaa pale na mimi nikakaa hapa. Unajua mimi nilikuwa tu naendesha gari. Sasa wakati wa kushukisha akashuka akaacha bagi kwa kiti. Sasa hapo ndipo niliona bagi iliachwa kwa kiti, nikaanza kushughulika vile yeye anaweza pata bagi yake. Mimi sasa nikaingia kwa bagi kujaribu kuona kama kuna any contact. Nikakuta laptop na pesa na nguo zingine na matissues huko kwa bag. Sasa mimi nilianza kushughulika vile nitachukua hiyo bag nipeleke kwa ofisi. Ofisi yetu iko tu hapa karibu Thika.
Ni ofisi gani? Sacco gani?
Ya ofisi ya KST.
Inakuaga tu hapa tu karibu na Thika. Sasa mimi nilichukua bagi nikapeleka hapo. Sasa tukakaa Monday, tukakaa Sunday na Monday. Sasa Tuesday huyo mama nilisikia alishinda huku kwa uwanja akitafuta gari. Juu kijana alikuwa anasema tu gari anaijua tu kwa curtain. Hakuna kitu kingine alikuwa na mark kwa hiyo gari. Sasa mimi ni Tuesday sikuwa karibu, nilikuwa pahali pengine. Nikapigiwa simu nikasikika ati kuna mtu anatafuta bag. Sasa mimi nilimwambia aende kwa hiyo ofisi yetu aconfirm kama bag ni yake. Kuchukua bag akasema bag ni yake. Lakini juu sikuwa karibu, alisema alishukuru sana kwa kuona bag yake, lakini pesa hazikukua juu nilikuwa nazo kwa mfuko. Akaniuliza kama kuna kitu kingine ilikuwa kwa bag. Nikamwambia, akaniambia kuna pesa ilikuwa kwa bag imefungwa na bahasha. Nikamwambia pesa nimetoa na niko nao kwa mfuko. Sasa wacha unipe dakika 20 nikuje Thika nikurudishie nikupatie pesa yako. Hata sikumkuta juu alikuwa na haraka, nilikuta kijana yake. Kijana nikamwambia tukutane pahali na hapa nyuma ya stage. Juu singempatia pesa kwa uwanja. Tukaenda naye hapo chini nikamwambia pesa ni hizi, zilikuwa na hii bahasha. Sasa kijana akarudi shule.
Hebu nijaribu kuelewa hapa. Kwa kawaida watu wanaamini madereva na makanga wa matatu sio watu wa kuaminika. Sana sana ikisemekana ni kitu inaguzia pesa na bidhaa ambazo unaweza chukua bila kitambulisho chochote.
Sikuwa.
Nini hicho kilikusihi ya kwamba ukaona sitaki vitu ya wenyewe, ni wacha nimpatie?
Ni vile nimelewa mimi wetu hatujazoea vitu za wenyewe. Sasa kijana mimi nilimwambia pesa ni hizo, akachukua.
Hakuna kakitu ilikuwa inakushikashika angalau?
Hapana, hapana, nilikuwa peke yangu. Sasa hakuna kitu ilikuwa inanisukuma ati nichukue ama nisichukue. Hiyo nilikuwa na hakika, basi nilizunguka stage mzima nikisema ukisikia mtu anauliza bag, uende kwa ofisi upewe bag. Na immediately ukichukua bag si lazima uulize kama kuna kitu kingine. Nilikuwa na hakika hiyo pesa sitakula. Na sio kulazimishwa na mtu juu huyo mama alizunguka stage mzima Monday, siku mzima akitafuta pesa na bag, si alikosa Monday. Sasa immediately kupigiwa mimi nilisikia kuna mtu anauliza bag. Nikasema kama ni bag na hata bag na pesa niliko nazo kwa mfuko. Hata hizo pesa sikuenda nazo nyumbani, nilikuwa naziwacha tu kwa gari 20,000.
Na wakati uliwapatia bidhaa zao, sijui walijihisi namna gani, uliona kulikuwa namna gani?
Sasa unajua mamake alikuwa ameshaenda. Sasa mimi tulikutana na kijana. Akanipigia simu nikamwambia wacha kijana aende akaso. Hiyo maneno mengine tutaongea baadaye. Nikamwambia by tomorrow nitaenda huko Embu. Tukakutana na mama kwa huko Embu. Sasa ndivyo niliona maneno kwa Facebook. Watu wanaongea, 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 wanaongea. Sikuwa na hakika.
Na unajihisi namna gani sasa? Kila mahali kwenye mtandao ni Kim wa KST, Kim wa KST. Na ni kwa sababu ya kitendo ambacho ulifanya ambacho si cha kawaida.
Mimi ningesema tu hata wale wengine mtu anafikiri maneno ya vitu za wenyewe, mtu ajaribu tu kubadilisha tu. Juu vitu za wenyewe haziwezi kusaidia. Juu ukikula hiyo 20,000, huyo mama pengine alikuwa ameuza ng'ombe. Sasa unaona hiyo pesa haiwezi kusaidia.
Ama wengine watasema labda uko na pesa, labda ndio sababu ukawacha hivi.
Sasa niko na pesa na nikuajiriwa, nimeajiriwa. Kwanza hata hiyo siku nilienda nyumbani na 200. Juu Monday nilienda garage. Nililipwa mshahara wa 200 na niko na 20,000 kwa mfuko. Na singeweza, singegusa hata shilingi 10 juu pesa si yangu.
Kwa hivyo ni ile honesty ambayo uko nayo.
Obvious.
Ungeambiaje watazamaji pale ambao wanasema watu wa matatu si watu wa kuaminika, watu wa matatu ni wakora? Utawaambiaje hiyo kuhusu kitendo kama hiki?
Watu wa matatu walibadilika, sio wale wa kwanza. Hii kazi imebadilika sasa.
Haya.
Juu hata sisi ni wazazi.
Okay, hapa tuko na donda ama konda wa hii matatu ambaye kisa hiki kilitendeka mnamo Jumapili, na tungetaka atuambie majina yake na atueleze ni nini kilifanyika na mbona hawakupita na ile bag.
Okay, kwa majina naitwa Isaac Wawelo, mi ndo konda hii mat.
Hebu niulize, wewe, mimi naona ni kijana mdogo eh?
Haya.
Sasa hii ndio unaonekana ndio unatafuta tafuta.
Ndio.
Mbona hukujisikia kupita nayo? Na tukanyagie hii story.
So unajua kulingana na hii life mtu ina depend hustle yako tu ikulie tu, acha kutaka za hao wengine tu.
Na ama vijana ambao hawatakai kuona za wenyewe, unaweza waambiaje?
Mi naeza tu encourage we tu kubali tu hustle yako na ukulie tu hiyo, achana hizi za wengine, achana tu nayo.
Kwa majina naitwa Steven, na kuanga stage attendant wa hapa. So nimekuwa nimesimamia hizi magari za KST, meaning Kandara Travelers. Aliponielezea ile gari venye ilikuwa inakaa, saa mimi nikachukua simu nikaanza kupigia magari zangu, na kwa bahati mzuri hiyo gari yake ya huyu Basilio ikapatikana. So nilipompigia akaniambia ameiweka vizuri, akaniambia atakujia, agojewe dakika kama 20. So alipokuja akasema kwa kweli laptop iko, kila kitu iko na pesa zenyewe akaleta. So ikawa vile.
Na kitendo hiki unakionaje?
Sitaki kujigamba sana, lakini kwa kweli tukisema ukweli sacco yetu ya KST inakuanga vile. Hata sio mtu wa kwanza kuacha mali yake na kuipata, tunakuanga vile. Na kwa hivyo si mara ya kwanza, ni kwa venye tu huyu amepatikana kwa media. So tumechukulia ile mtindo na wenyewe ni kitendo cha kumpe hata cha kutukuza sacco, cha kumtukuza Mungu, na yote iko sawa.
Ungeambiaje zile sacco zingine ambazo unapata kitu kinapatikana alafu kinapotea tu?
Wajaribu tu kuiga mfano wa hii sacco yetu. Na wajaribu tu kitu ikipotea, naripotiwa kwa ofisi, then mwenyewe anachukua.
Haya basi. Tungetaka kushukuru KST Sacco kwa kuonyesha mfano mzuri, na pia tuwashukuru Bwana Kimani na pia kondakta wake, kwa sababu kama ingekuwa ni wengine wangeamua kwenda nayo. Ni kitendo ambacho tungetaka Sacco na watu wa Kenya waige na waendelee kufanya mambo kama hayo. Hizi ni baraka. Kuku kama hii ni kitu kidogo sana, lakini kimetoka kwa roho ya mtu, ni furaha ya mtu, na tungetaka kila mtu ashikilie jambo kama hili ili wakati mwingine tuwe tunajivunia kuwa Wakenya. Na kwa hayo tunashukuru sana kwa kutazama 3T TV na shukran sana.